Wachezaji wangu kwa kiasi fulani leo wamejitahidi kwa sababu game ilikuwa ngumu, lakini wamecheza vile jinsi tulivyoelekezana, basi tumeweza kupata ushindi. Ujue mpira sisi makocha tuna kazi ngumu sana. Kama hivyo umeona Frank kaenda kutumia, alikuwa kidogo hajacheza vizuri. Kwa hiyo alioingia kapatia, ndio linakuja swali kama hilo. Umeona? Sasa unapofanya sababu, yani kama unacheza patapotea, unamuingiza mtu kwa mategemeo kuwa atakwenda kufanya vizuri. Kuna muda game inakataa, kuna muda game inakubali. Mimi kawaida yangu, wewe sio mgeni na mimi. Mimi timu yangu huaga simuogopi mtu. Mimi naandaa timu yangu twende tukacheze mpira. Umeona? Tukacheze mpira, mbinu zizidiane, yoyote afunge. Lakini mimi sijagi kwa nia ya kuja kupaki basi. Unaona? Sisi twende tunatumia mbinu zetu, twende tukatumia mbinu hizi. Kama zitakwenda kufanya kazi tutapata magoli. Unaona? Kama mpinzani wetu hajaelewa mbinu zetu tutaenda tutamfunga. Lakini kama anashtuka na nani atatusumbua. Kwa hiyo hicho kikubwa, mpira ni burudani. Unaona? Mpira ni burudani kwa sababu mimi nishatukanwa sana kuhusu kuwa na Simba na wafunga Simba, Yanga wananifunga. Sasa siku nyingine Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe nikikaa peke yangu na kilio changu namlilia, siku nyingine naye anakipokea. Kwa sababu Watanzania wengi sijui akili zetu huwa nusu. Yaani mtu yani ukifunga timu hii ikikufunga wewe timu hii. Sisi wengine hatuna hiyo. Sisi wengine tumecheza mpira lini? Kutoka lini? Waandishi wapo wazoefu hapo wanatujua. Unaona? Sasa tabu siku hizi unajua kazi zinaingiliwa. Siku hizi hata Masai naye mwisho atakuwa kocha, unaona?
Mwalimu, labda.
Kocha, so far mchezaji wako Yusuf Mhilu amekuwa kwenye kiwango bora sana tangu kuanza kwa msimu huu, na tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye anawamudu sana kucheza kwenye flanks, lakini umeweza kumfanya kuwa mchezaji wa kipekee kwa kumtoa pembeni na kumsogeza sana kwenye maeneo ya 18. Unajichukuliaje hilo kwako na unamwona atafika wapi?
Mpira sasa hivi umebadilika. Unaona? Sasa wewe unaonekana bado uendani na mabadiliko ya mpira. Wewe bado una mpira ule tuliochezaga sisi. Mfungaji mpaka awe striker. Mo Salah anacheza namba ngapi Liverpool? Anatokea wapi?
Ni kati ya washambuliaji watatu.
Anatokea wapi? Basi mpira sasa hivi ndio washambuliaji. Wale pale ndio washambuliaji. Hakuna huyu wakati huyu nini, yani mpango ndio unakwenda vile. Kwa hiyo mpira kila siku unavyokwenda unakuja kubadilika.